Yes, hello guys, welcome to TNN. This is TNN Trending Nairobi now. Feel the vibe of Nairobians. Anyway, now sasa wacha tuelekee hadi kotini mwazi. Kulikuwa na drama pale kotini between Boniface Mwangi and Clive Wafuko. Clive Wafuko, I think is a lawyer. Clive Wafuko is the founder and managing director at Ivory Consultant Limited, Kenya. The company ya Clive Wafuko actually is a private business with the focuses in environmental engineering and managing of sustainability in water engineering, renewable energy, agriculture, and waste disposal system, climate features and scenario planning. That's huyo nani hii Clive Wafuko, hiyo ndio kampani yake na ndiyo ina deal na nini? Ina deal na hizo deal za vitu ambazo nimekutajia. Anyway, in 2022, in January 2022, Clive Wafuko now this how it started, yani Clive Wafuko and Boniface Mwangi, actually Boniface Mwangi deposited 1 million, 1 million too, and that's how it was conned. That's how Boniface Mwangi alikoniwa. Hivi ndivyo Boniface Mwangi alikoniwa. I was conned by Clive Wafuko, paid him a deposit of cash 1 million, 1 million to drill a borehole, and he disappeared. Now I'm in a WhatsApp group with all his previous victims who never said a word before because they were embarrassed, they lost money. I'm the last person he will ever con. Na hivyo ndio venye Boniface Mwangi alikuwa conned, na hivyo ndivyo Boniface Mwangi aliandika pale. Ni kama sijui ni laana ama alimlaani ama nini. So I don't know, but that's what happens after 2 years. So hiyo ilikuwa 2 years Boniface Mwangi akiandika hii quote pale hivyo kwa mtandao. Now after 2 years, now tuko 2024, sawa. Hiyo ili happen January 29, 2022. Now tuko 2020, 2024. 2024 after Boniface Mwangi kumanage kuarrest Clive Wafuko, actually alienda kwa mtandao tena akaandika hivi. This how he wrote, yani I quote, yani sawa. This how hivi ndio aliandika kwa mtandao. Let me read for you. Clive Wafuko conned me cash 1 million after complaining and posting him for 2 years. He was finally arrested. I told him I will be the last person he will ever con. He fears me so much that he comes to court with a bouncer. If we come across him, just know he is a thief. Now, huyo ni Clive. Huyo nani? Huyo Boniface Mwangi tena ameweza kuandika. So some guys mazee unaweza kosea mtu bana na actually aongee kitu fulani na itakuja ku happen. You see, actually it's like hakuna Wafuko hakuweza tena kuona mtu mwingine since that time. Alicon nani? Alicon Boniface Mwangi, and that actually that's what happens. So guys, be careful when you con someone or if you mess with some people outside there. Mazee wako na ulimi mwingine mbaya sana. They can just say something and actually itakuja ku happen hivyo hivyo tu venye wamesema. Sawa. So actually there was a drama in court na Antonani Clive Wafuko mazee, he was worried. If not the bouncer mwenye alikuwa karibu na yeye, I think Wafuko angekimbia tu mbio atoke, lakini huyo bouncer ndiye alikuwa anampea nguvu. So kuna video pale kwenye YouTube unaweza watch uone venye kulikuwa na drama pale kwa court. Sasa utapata drama, kulikuwa na drama kali sana pale kwa court. So guys bana, what do you say mazee? Hebu comment pale hivyo. Is it poa bana kuambia tu mtu this is the last time we are doing this one, we'll never do it for another person again? Inakwanga ni okay, inakwanga ni laana, inakwanga ni true laana unalaaniwa, ama ni inakwanga ni ama some people kwa mdomo ya kuongea hivyo na ya happen. Yeah? Umeona? So guys, what do you think? For me, see my comment, saa iko pale kwa comment section. Anyway, if you are new in this channel mazee, subscribe. If you are getting this the first time mazee unapatana na hii channel, unapatana na hii news mazee, subscribe pale chini mazee.
TNN, give us what's trending all in one package. Kinomanoma tena zaidi. TNN trending Nairobi now. Feel the vibe of Nairobians. I'm Mitty Simon. See you next time. Bye bye.